Tunaingia au wakati naingia, pesa iliyokuwa inatolewa katika mfuko wa wanawake na vijana ilikuwa haizidi milioni 220. Sasa hivi tunazungumzia bilioni 1 na milioni 400 kwa kina mama. Zaidi ya vikundi 112 vya vijana ambavyo vimechukua zaidi ya milioni 286. Bahati mbaya sana vijana wengi ni waoga kuchukua. Lakini kina mama tunavyo vikundi 414 ambao wamepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 100 katika mikopo. Na wenzetu watu wenye ulemavu wamepokea milioni 33. Jambo la kujivunia sana ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano liliweza kutunga sheria na kuifanya mfuko ule kuwa wa kisheria zaidi, na Mheshimiwa Rais akaupitisha. Naomba nizungumzie sekta ya ardhi, sekta ambayo nimepewa dhamana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumsaidia kama naibu waziri. Wakati naingia madarakani tulikuwa na migogoro zaidi ya 12 ambayo imeshindikana na ilikuwa ina miaka zaidi ya 15 haijapatiwa ufumbuzi. Lakini leo hii ninapoongea, watu wa Ilemela Nyagunguru, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliridhia bilioni 3 milioni 554 zilitolewa na watu wamelipwa fidia. Leo hii ninapozungumza na hii wiki hii tunayoendelea, wenzetu wa Nyagunguru wa Lukobe pamoja na kata yote hiyo ya Kahama katika yale maeneo yaliyokuwa yamechukuliwa na jeshi Lukobe na Nyanguku, tayari wanalipwa, wameshaanza kulipwa bilioni 6 na milioni 200.